Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dhawi shurafa. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innama yuridu ash-shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salati fahal antum muntahun. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam fi sahihain an Abi Musa al-Ash'ari عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أنا بريء من الصالقة والحالقة والشاقة عند المصيبة. وموضوعنا اليوم ما معنى علة الحكم في الإسلام؟ ما معنى علة الحكم في الإسلام؟ Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, tupo katika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sayyidu Shuhur, bwana wa miezi. Leo tuta inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutagusia ma maana illati al-hukmi fi al-Islam, ni nini maana ya ila ya kutoa hukumu katika Uislamu. Tutaeleza ila ni nini, hukumu ni kitu gani ndani ya Uislamu. Inama tufasiri aya tulisoma iko ndani ya Suratul Maida aya 91. Inama yuridu shaitani, hakika si nyingine anataka shetani. Yeye shetani kazi yake ni kutaka. Kutaka kwenyewe kwa shetani si kutaka mara moja wala mara mbili wala mara tatu, hapana, bali shetani hutaka mara nyingi, kila wakati, kila dakika, kila sekunde, kila saa shetani hutaka, na yeye ndio maumbile yake hukutaka. Kutaka shetani ndio maumbile yake, na Mwenyezi Mungu akatumia neno fi'lun mudhari ya kuendelea, inama yuridu, akasi nyingine hutaka, kutaka kwa kila wakati, kila dakika, wala hapumui wala hachoki shetani.
An yuqia bainakum, kuweka, kutusha, kutia, kuzusha, kuvuruga, bainakum, baina yetu sisi, sisi kwa sisi, kuvuruga, kuvuruga, kutia nini ama kufanyaje? Aladawata, kuweka uadui. Mara brother kusana brother ndugu yake, baba kwa mama, mwaka mzima hawazungumzi. Mke na mume kwa nyumba walowana kihalali, hawazungumzi ndani ya nyumba mwaka mzima, wanaishi kibubububu na wao si mabubu. Katika miji watu hawana amani. Huyu akimwona ndugu yake amemfuria, amemfungia mdomo, akimpa salamu anaunguruma, hajibu. Kazi ya shetani. An yuqiya bainakum aladawata, kutia, kuweka baina yenu nyinyi uadui, walbaghdhaa, na chuki, wachukiana ovyo ovyo kwa sababu yote, kumbe shetani kazi yake hiyo. Tena fil khamri wal maisiri, katika pombe na katika kamari. Pombe na kamari. Ukisikia pombe, bimaana hulewesha. Kamari imeharamishwa kwa sababu ni mchezo wa kudanganyana. Wayasuddakum an dhikrillah, na shetani wayasudda ashaitanu bainakum, na anaziba shetani baina yenu nyinyi waumini. Anaziba nini? Anawafungia, anawazibia an dhikrillahi, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, sababu kila hapo unapo katika hayo niliyotaja yote hayo lazima umtaje Mwenyezi Mungu. Kufunga lazima umtaje Mwenyezi Mungu, kuswali lazima umtaje Mwenyezi Mungu, ukienda hija, ndani ya hija lazima kwanza, hapo ndo mahala Mwenyezi Mungu atajwa kwa wingi ndani ya ibada ya hija. Wasudakum, anawazibia nyinyi an dhikrillahi, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ani salati, na kutoswali. Shetani hataki hayo. Fahal antum muntahun, hivi nyinyi hamkomi? Hamkomi kumwandama shetani, hamkomi kumpenda shetani, hamkomi kukaa mbali na Mwenyezi Mungu. Tuzungumze mada ma maana illati au ma maana al-illati al-hukmi fi al-islam, ni nini maana ya ila ya kutoa hukumu katika Uislamu? Ila kilugha ina maana ya sababu. Sababu, ila ni sababu. Fulani ana ila ya matusi, maanake ila yake, kasoro yake, yeye kazi yake kutukana, hiyo ndio maana ila. Kwa nini pombe lime